Crazy Rocket now available on PMBet.
E bana, ni aje, mambo vipi? E bana, leo ndo leo, au sio ndugu yangu? Asemaye kesho Asemaye kesho E bwana, PMTV Ngumi Kitaa, lazima ulale, ndo leo bwana, siku ambayo watu wengi walikuwa wakiitamani sana, au sio ndugu yangu?
Ni mwongo. Ni mwongo.
Kuweza kuona mabondia wakipambana, kwa sababu watu wengi wanaweza kusema mabondia wachanga hapa hawajui ngumi, kumbe wanajua bwana. Kupitia PMBet tumeweza kuwawezesha, au sio ndugu yangu?
Kabisa. Na mpaka sasa hivi sisi tunavyozungumza tuko Mrina Hall hapa Manzese, na tayari PMTV na PMBet wameshafanya mambo yao, na hivi tunavyozungumza mapambano yameshaanza, mpambano wa kwanza umeshaanza. Kwa maana hiyo sisi hapa tunasubiri tu tuone
Matokeo.
Nani ataenda kuibuka, kama ni TKO, kama ni KO, kama ni ushindi wa point, itafahamika hapa hapa leo. Lakini kikubwa kwa wale ambao wako mbali na eneo hili hapa, wafanye kuingia kwenye YouTube ya PMTV, kwa sababu kila kitu kinaonekana live kabisa, picha ya ngavu, picha yenye quality, picha bora ambayo hujawahi kuishuhudia kwenye uwanda huu wa ngumi Tanzania.
Bwana, sio mchezo. Binafsi nina hamu sana kuweza kuona watu wanavyopambana kwenye ulingo.
So ulipata nafasi ya kwenda kuzungumza nao mawili matatu kule kwenye mitaa yao, ukapata interview. Niliziona interview zako. Nini ulijifunza kule ulipoenda mtaani?
Kikubwa nilichojifunza kwa mabondia wachanga ambao wanaanza kupambana sasa hivi, kwanza ana uwezo mkubwa. Hivyo basi ni kupatia tu nafasi ya kuweza kujiwezesha kuweza kufikia malengo yao. Na ukiachana hivyo, hata mazingira haya ambao wanaokaa inaonyesha kabisa jamii ina support wanachokifanya. Hicho nilichojifunza kwamba kumbe Tanzania tunaweza. Ni swala tu la nafasi pamoja na muda. Na PMBet nao wametusaidia kuweza.
Kabisa. Unajua watu wengi walikuwa wakiona mapambano kama haya, mapambano ya madogo madogo ambayo yanafanywa na mabondia wadogo, yani huwa wanachukulia poa.
Wanachukulia poa, yeah.
Wanachukulia kama ni mapambano, sasa hivi wanaita mapambano 60,000. Wanachukulia ni mapambano ya namna hiyo, lakini hapana. Hii ndio sababu imeiona PMBet ikaona fursa ya kuhakikisha inaenda kusapoti vijana na kuwatia nguvu zaidi. Ukishuhudia leo kila mtu anayekubali ngumi, anayefuatilia ngumi Tanzania na ufahamu ukumbi huu wa Mrina, anafahamu ni kwa namna gani ambavyo ngumi zile kubwa huwa zinapigana katika ukumbi huu. Lakini ukiangalia ile ring ni professional kabisa. Yaani kwa wale ambao wanajua ngumi, wakiona ile ring watajua ni kwa namna gani ile ring ina ukubwa na ina istahili, ni ya viwango vya juu.
Na uzuri bwana, mimi nikitizama binafsi naona mapambo jinsi yalivyokaa kwenye PMBet pale kulivyowekwa na ile ring jinsi ilivyopangwa pale, mimi naona kabisa PMBet bwana wameweza.
PMBet wameweza. Sasa na wewe unatakiwa kuhakikisha wanakuwezesha, kwa sababu wanawezesha kila mmoja. Wana promotion tofauti tofauti. Hakikisha unaenda kujisajili leo, nenda kabashiri kupitia PMBet, nenda kacheze kasino kupitia PMBet. Kuna magari yanatoka.
Na pesa pia.
Kuna Harrier, kuna IST, kuna X-Trail, ni pesa ndio usiseme sasa.
Mimi sijui hata wanakuwa mapi. Anyway, tukashuhudia kwanza pambano linavyopambana huko YouTube.